Vuruga vitu kama hii ambayo kuna kitu tuingie ndani. Lakini saa hizi hatuna maana.
Nitakuja mpaka tena wafuasi tukae huko utuulize maswali vile unataka.
Eh. Sitaki wafuasi.
Ah ah, yeye atembeangi peke yake.
Unaleta tu ile mtu anataka kuja naye. Anaweza kuja na bibi mkubwa, ya pili, ya tatu.
Tena.
Hiyo inatosha.
Ama kitinda. Huyo atakuwa amefunguliwa hapo.
Ama kiti. Acha nionyeshe hii mama kanisa. Kuja. Kuja nionyeshe kanisa mama.
Kanisa ni
Kuja kuja. Sisi hatuingii, sasa kuonea tu mbali.
Wenye wanafungua hawajakuja. Si uliona nikiniuliza ati mbona hujaweka bendera, nikasema hawajafungua bado ili tuweke bado.
Ni watu tofauti wanafungua.
Hawatoki kwa hii boma wenye wanafungua.
Ah, si mliniuliza nini mambo na
Nana na boma?
hiyo. Mwenye anapamba ni mtoto mdogo sana. Mdogo sana.
Umri gani?
Yaani niseme kama wa 15 kurudi chini.
Oh, ndio anaboma hii kanisa.
Ndiye anapoma hapo chini.
Mvulana mvulana ama msichana?
Viatu huwezi ingia naye. Msichana.
Ndio anaboma. Oh.
Sasa tuwezi tukaingia tu bora.
Hii ni hilo. Nataka kwenda kinyume na hiyo. Sisi pia tuna utaratibu yetu ya kazi. Zaidi huko tungevunja.
Tunapita nayo.
Hizi polisi hatuzuii. Ujue nikuite kijana kwa sababu mimi labda inaweza kuwa shirika yangu.
Tena kuna uwezekano tena mkubwa tu.
Eh.
Yeah.
Kwa kwako.
Miaka haikaribiani.
Haikaribiani.
Eh.
Wewe ni mdogo. Hii ndio ujumbe alikuwa anakuja tu kuona kuwa hao maofisa wangu nimewahi
Bado kumbe umejua hapa.
Eh?
Kumbe umejua ni kama umewahi tembea siku nyingine.
Ah,
Tumeongea ongea na wao kidogo. Wanasema hayuko kanisa. Sasa ameendea ng'ombe. Anachinjanga twice per year. Sasa hii mwezi ya sita.
Oh, ah.
Yaani kwa mawe. Yes. Kwa mawe
Hii mawe hapana. Oh, hii ni Habari ndugu. Mzee yuko hapa. Umekuja huduma kwa kanisa ama wenye sina na. Kwa nini kumuhusu?
Waliambia ukiwa na changamoto tunakuja hapa kuelekeza. Sasa leo ananielekeza kwenye
Oh. Ukasema leo ukuje uone Akuelekeze.
leo. Haja
Eh. Haina shida.
Ndio.
Hiyo damu. Huyu si tena.
Kampata. Yeye alikuwa hapo na shughuli zake.
Sisi tulikuwa tunataka kukutana na mzee. Tuulize mambo mbili tatu. Tuulizane moja mbili tatu. Ili tujue kazi anayofanya yeye hapa. Kazi ya ni kanisa mao ama ni shughuli gani? Kama ni kanisa, sisi naye tutakuwa tumejua ni kanisa.
Asante.
Majina yangu naitwa Yohana Tano Nabii, kulingana na kazi ya Mungu. Nimefika kwa hii station saa 3:30 hapo. Nilihitaji na serikali. Sijajua sababu nahitaji na serikali ni nini. Nataka nifikie ofisa ndiye aniambie jambo ambalo aliniita, sababu Jumatatu alikuwa kwa boma yangu na mimi sikukua. Hiyo Jumatatu ya hii wiki nilifika boma saa 8, wanasema unahitaji na serikali wakuone. Sikujua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali waniambie cha sababu kubwa ambayo waliniitia hapa. Sijaelewa sababu ambayo waliniita. Chaambia statement nini ambayo ilifanya wakaniita hapa.
Kumbuka nilimpa mwaliko aje hapa. Nilimpa mwaliko aje hapa tarehe hii 2 ili kuweza kujielezea huduma anayefanya yeye ya Mungu ni huduma ambayo inafuata utaratibu, kwa sababu kumekuwa na mambo ya kutaka kujua zaidi kuhusu ndugu wetu huyu, na sisi kama polisi huwa tunajibu masuala haya kwa niaba ya wananchi wa Kenya kufuatana na utaratibu wa kisheria. Kama mnavyokumbuka kwamba polisi ni utekelezaji wa sheria tu kwa niaba ya wananchi wa Kenya, na sheria zote za nchi ambazo zimepitishwa na bunge, sisi polisi ndio tumepewa mamlaka ya kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji upo. Kwa hivyo hatuhitaji tena fursa kutoka mtu yeyote, lakini ni kufuata sheria. Huyu namheshimu sana, amekuja ametii na amekuja kujielezea. Na alivyofika hapa, sisi tumepata ana vitabu, amekuja kama nilivyomwambia aje na vyombo vyake vya kazi. Na ndugu huyu amejielezea vizuri kwamba yeye ni nabii, na tukawa tuna masuala kuhusu unabii wake na vitabu. Haswa sisi tunapiga msasa vitabu zilizochapishwa ili tuone kwamba kama inazingatia utaratibu uliowekwa kisheria. Hiyo tu ndio unaona kwamba tumemsukuma upande wa pili ili kuweza kujielezea zaidi kwa maandiko, ili aandike taarifa yake, na baada ya taarifa waende pale, manake amesema kwamba yeye hilo sio kanisa, kule nyumbani hiyo ni ofisi mahali anafanyia kazi yake. Na pia sisi kuna utaratibu ya kufanya kazi kwa ofisi, mpaka ulete katika utaratibu uliowekwa wa kisheria mahali wananchi wanaenda kupata huduma. Kwa hivyo ikiwa ni ofisi, pia sisi polisi tunauliza utaratibu ulifuatwa kufungua ofisi mahali kuna huduma huo. Pili, tunataka kujua kwamba yeye pia ametuelezea kwamba amechapisha vitabu, na hii ninaogopa hata kusoma zaidi, manake hapa kuna shida. Mwisho, askari waache kazi mwezi wa 6 Juni mwaka 2001, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiyo askari. Askari ni Mungu mwenyewe na mhubiri wake Yohana. Kwa sababu mhubiri ana fimbo inalinda nchi yote ulimwengu. Ile fimbo ilikuwa ya Musa. Hata Mungu pia ana yake ya kulinda watu wote. Kuna mfano wake mmoja anaitwa Marko, na nyororo ya kufunga watu wote, wezi na sio wezi, wa karne ya Mathayo, ya Yohana 5,000, na waliofungwa ndani ya humu gerezani wafunguliwe. Ukiendelea kusoma zaidi, anasema kwamba hata wafungwa walio gerezani wafunguliwe. Manake waliomfanyia Elijah Masinde walifanya kosa. Kwa hivyo sisi ndio tunasema Baadhi tu ya mambo ambayo tumeona kwa vitabu, vyombo vya kazi ya ndugu huyu ndio tumejaribu kuangalia, lakini pia ana vitabu zaidi ya 10. Kuna kitabu ambaye ni katiba, kuna kitabu ambaye ina mwelekezo kuhusu wafu, kuna kitabu inahusu mambo ya kuweza, amempatia ramani mambo na boundaries ya nchi. Kuna kitabu inachapisha mambo ya pingu, anasema pingu ziko mbinguni, pingu ya Mungu hiko. Kuna kitabu ambaye inaongelea kuhusu pia mambo ya ECD. Kuna kitabu pia inachapishwa kuhusu viwanda ambaye ziko njiani kuchapishwa. Kuna vitabu mbalimbali hata maelezo kuhusu dini ya Kiislamu ambaye ni Qur'ani. Kwa hivyo huyu ndugu ana ujuzi mingi sana. Ana mambo mengi ambayo tungeona. Kwa hivyo kwa ufupi tumesema tu aende. Mimi ilifika mahali tunahitaji wataalamu wa upekuzi na uchunguzi, ndio sababu nimesema upande mwingine ule ili wachunguze zaidi. Maana yangu ilifika mwisho, nikasema nipeane ichunguzwe zaidi.
Hapo ndajibu kwa urefu. Nasikanga story ilikuwa Israeli. Yohana alikuwa Israeli, Yesu alikuwa Israeli. Yesu alisaliwa nje ya Galilaya ya Bethlehemu. Na alienda Yerusalemu, yaani Yerusalemu tunamaanisha kwa masipao. Na Yohana ndiye alikuwa kwa masipao. Aenda amfanye nini? Amupe amri zote na amuombe. Kwa hivyo ukiongea kwa Yesu atongoreni, achanifikia ndio nijue ni yeye. Huyo mwenyewe alichileta. Ndio achanifikia. Sababu sitatambua mambo yake.
Headroom iko kubwa bana, lower third itafunika.
Tuwache sisi.
Si mimi naandika inakwanga sawa. Sasa.
Ili tuwe na mjadala tu kidogo kuongea, alafu kisha hapo tutakuambia yatakayofuata. Sawa sawa. So karibu sana. Basi.